Habari wapendwa, na karibuni sana katika channel hii ya Anna-Claire Shija. Mimi naitwa Anna-Claire Shija, taaluma yangu ni mwanasheria, lakini vile vile huwa nafanya kuandika vitabu vya ushauri wa maisha, na mpaka sasa na vitabu viwili, kimoja kinaitwa Thubutu Kufanikiwa na kingine kinaitwa Mwanamke wa Thamani. Kupitia vitabu hivyo najaribu kushare mawazo yangu na watu katika kuwashauri kwenye masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo na personal development kwa ujumla wake. So nawakaribisha sana kama wewe ni new, ni mpya katika kuiona hii channel na kukaribisha na naomba subscribe. Kama wewe ni mara yako unarudi tena kwa mara nyingine kutazama video, ninaendelea kukushukuru sana kwa sababu unanisupport na mimi napata nguvu zaidi ya kufanya videos hizi. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, naomba tuende kuzungumzia topic ambayo nimeiandaa leo. Na leo ninaongelea namna ambavyo unaweza kulinda furaha yako. Kwenye maisha, moja ya mambo muhimu sana ambayo kila mwanadamu naamini anatamani yaweze kutokea katika maisha yake ni kuweza kuishi maisha ya furaha. Kila mtu anatamani kuwa na furaha. Tena kila mmoja anatamani kuwa na furaha wakati wote. Yaani kama ingewezekana tungeweza kueliminate matatizo yote, tukaondokana na matatizo yote yaliyoko duniani ambayo mwanadamu anaweza kukutana nayo na kwa namna moja au nyingine yakachangia katika kumnyima furaha, basi naamini kila mmoja angetumia uwezo huo wa kuondoa hayo matatizo ili abaki mwenye furaha na amani. Lakini kwa bahati mbaya huo sio uhalisia wa maisha. Furaha tunaipata katika maisha, lakini kuna nyakati zingine ambazo ni za huzuni, nyakati zingine za kusononeka, nyakati nyingine za kuumia, nyakati nyingine za kupitia mambo magumu ambayo hayawezi kukuacha ukiwa na furaha. Na katika mambo hayo unakuta hatuna control nayo, hatuwezi kuyadhibiti, hatuwezi kuyazuia. Wakati mwingine hayana budi kutokea kwa sababu moja au nyingine. Basi sisi sasa ni lazima kujifunza namna yakitokea matatizo kama hayo, namna ya kuweza kuyakabiliana nayo, japo utakuwa furaha yako itakuwa imetikiswa kwa namna moja au nyingine, hautakuwa unajisikia vizuri, hautakuwa unajisikia furaha, lakini walau basi yaweze kukuacha katika namna ambayo haijakufanyia uharibifu wa kukufanya wewe mwenyewe ukapoteza mwelekeo wa maisha yako. Kwa kupitia hii video nataka tuzungumzie namna ambavyo unaweza ukailinda furaha yako. Ni muhimu kulinda furaha yako. Furaha yako unailinda kwa namna gani? Unailinda kwa kuulinda moyo. Furaha yako utailinda kwa kuulinda moyo wako. Moyo wako usiruhusu ukawa exposed, ukawa umewekwa wazi kwa kila mmoja kurusha mishale yake, na hiyo mishale kuweza kupenya moja kwa moja na kukuletea athari ya moja kwa moja kwenye maisha yako. Biblia, sisi ambao ni Wakristo, inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Hiyo maana yake ni kwamba moyo wako unapokuwa haujajeruhika, haujaumizwa, maana yake ni kwamba utaweza kuwa na ustawi, utaweza kuwa na amani, utaweza kuwa na utulivu, mwili wako utafanya kazi vizuri, akili yako itafanya kazi vizuri, utaweza kuwa na ubunifu mzuri zaidi katika majukumu yako ya kazi, utaweza kuperform vizuri zaidi katika shughuli zako za kila siku, kwa sababu moyo wako una utulivu, moyo wako una amani na moyo wako haujajeruhika. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kila mmoja, as much as kila mmoja anatamani kuwa na furaha, lakini unapoipata ile furaha, hebu jitahidi kujua mbinu za kuweza kuilinda furaha yako. Na hiyo ndio maana nimeamua kufanya hii video, kwa sababu kuna watu wengi ambao hawajaweza kujua namna za kulinda nafsi zao. Kwa mfano, unaweza kupata changamoto kazini, ni mfano, na ikawa labda unanyanyasika kazini, yule bosi wako anakutesa sana, na masuala mbalimbali, na unaona hauna control ya kusema labda unaweza ukaacha hiyo kazi au unaweza ukaamua sijui ufanyeje, yani cha kurekebisha.
Ni kitu ambacho unajikuta kiko nje ya uwezo wako kwa wakati huu. Sasa nini cha kufanya? Kukabiliana na changamoto ambayo iko nje ya uwezo wako, wewe kazi yako unaotakiwa kuifanya ni kutengeneza ukuta wa kuilinda nafsi yako, kuulinda moyo wako, kutoruhusu yule mtu, kwa mfano huu sasa ni bosi wako, kupenyeza chuki zake, uovu wake, hila zake zikaingia ndani ya moyo wako. Sio kitu chepesi, lakini ni kitu ambacho kinawezekana. Usiruhusu, jifunze kutokuruhusu. Mimi kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia hii tip, akaniambia utakiwa kujifunza kutoruhusu. Kwa hiyo sio kitu chepesi kwa kweli, ni kitu kigumu, lakini ukijifunza inawezekana. Try to ignore. Yaani ni kweli unaona unaonewa, ni kweli unaona yani ni jambo ambalo linakuumiza, ni kweli unaona kwa nini iwe hivi, kwa nini isingekuwa hivyo. Sasa lazima utafakari kwamba hii situation niliyoko sina kitu chochote cha kuweza kuifanya kuirekebisha. Na kwa maana hiyo sasa nimebakiwa na option pekee iliyobaki, njia pekee iliyobaki ya mimi kubaki salama ni kuilinda nafsi yangu. Kwa hiyo usivibebe vitu emotionally, yani usivibebe vitu kwa hisia sana. Wewe baki katika taratibu za kikazi. Unaona kwamba hapa inapaswa kuwa hivi, eleza hapa inapaswa kuwa hivi. Utakutana na hiyo changamoto itazidi kuongezeka ama vipi, lakini wewe linda nafsi yako. Ukitoka kazini, jitahidi mambo ya kazini uyaache kazini, au kama umegafirika, umeshindwa kwa kweli, limeweza kupenya hilo ambalo limerushwa kwako kama mshale, basi tafuta na kitu cha kuweza kuneutralize hilo jambo, ili wewe nafsi yako isiweze kujeruhika sana kupita kiasi, kiasi kwamba ikakutoa kwenye reli. Hata ulikuwa mfanyakazi mzuri ukashindwa kufanya kazi yako vizuri, na mwisho wa siku utakuja kupimwa kwa kazi yako kwamba wewe ulipewa majukumu haya. Hawatakupima pengine kwa kuangalia wewe ulikuwa unapitia changamoto kiasi gani chini ya bosi wako kwa mfano. Kwa hiyo ni muhimu ukajitahidi kubaki professional, kubaki katika misingi ya kazi, na kama kuna lolote ambalo limezidi kukuumiza sana, jitahidi kutafuta namna ya kuweza kupoza nafsi yako. Na upenda sana msemo wa siku hizi, japo unaonekana kama msemo wa kimtaani kidogo, mwagilizia moyo. Unajua, mwagilizia moyo, tafuta namna ya kumwagilizia moyo. Fanya kitu ambacho kinakupa faraja, fanya kitu ambacho kitakusahaulisha hiyo tension ya kazini, au jambo lolote lile ambalo unaona kwamba hauna uwezo wa kuweza kulirekebisha, lakini linakuchoma, linakuumiza, tafuta kuangalia vitu kwa namna tofauti ya mtazamo chanya. Utajikuta unaweza kuvuka kwa wepesi sana, na utajikuta kwamba unaweza kulinda furaha yako hata katika mazingira ambayo ni magumu kwa mtu mwingine, yangeweza kumtoa kabisa kwenye reli na yakamharibia maisha, yakamfanya hata akafukuzwa kazi au akaomba yeye mwenyewe kuacha kazi na vitu kama hivyo. Hiyo nimetolea mfano mmoja tu wa changamoto kazini, lakini kuna changamoto katika mahusiano. Kama ni mahusiano ya kawaida, wewe jaribu kuangalia. Tunasema linda nini? Moyo wako. Jaribu kuangalia kama uko na mtu ambaye badala ya kuwa sehemu ya kuongezea furaha kwenye maisha yako, anageuka kuwa ni sehemu ya kuwa sosi ya machungu makali kwenye maisha yako, then wewe ndiye mwamuzi. Wewe ndio captain wa hayo maisha yako unaendesha kila siku, na kupanga siku zote ni kuchagua. Kwa hiyo jaribu kuangalia kwamba haya mahusiano yananipeleka mahali salama ama yananipeleka mahali ambako nitaenda kutumbukia kwenye shimo na kuingia katika matatizo makubwa. Kwa sababu tusipolinda nafsi zetu, tusipolinda furaha zetu na tukaruhusu uchungu ukawa ni kwa muda mrefu sana, na ndipo magonjwa huwa yanazaliwa. Tunajikuta tunaumwa pressure ya either ya kupanda ama ya kushuka, tunajikuta tunaumwa vidonda vya tumbo, wengine wanapata visukari, wengine wanapata depression, wengine wanapata stress na vitu kama hivyo. Vyote wakati mwingine huwa ni mazalia ya mtu moyo wake kujeruhika hasa kwa muda mrefu. Kwa hiyo Tulinde furaha zetu, na kulinda furaha kunaanzia na wewe kuilinda nafsi yako, kuulinda moyo wako. Kwa hiyo tip namba 1 nimeelezea namna ambavyo unaweza kukabiliana na hali ambayo wewe hauna control nayo. Lakini tip namba 2 nimeelezea namna ambavyo wewe unaweza kufanya maamuzi ya kulinda nafsi yako katika mazingira yale ambayo unayo control ndani yake. Kwa mfano kama uko kwenye mahusiano na unaona ni mahusiano yasiyofaa, huyo mtu ulitarajia ni mtu mwema kwako, atakusaidia kukuongezea furaha, lakini amegeuka kuwa tofauti, wewe ndio unaweza kufanya maamuzi. Lakini katika kulinda furaha pia lazima hapa kichwani mtazamo wako juu ya maisha siku zote ubaki kuwa chanya. Ukijifunza kuwa na mtazamo chanya, utajikuta kwamba mambo mengine hata yanapotokea magumu basi wewe unaweza ukakabiliana nayo. Lakini vivyo hivyo katika kujifunza kuwa na mtazamo chanya kwenye maisha, mtazamo chanya juu ya maisha, lazima ujifunze pia kufanya vile vitu ambavyo vinaongezea furaha ya maisha yako. Hilo ni jingine la nne. Lakini la tano, jifunze kushukuru. Jamani, ukijifunza kushukuru kwa kile ulichonacho, usiangalie sana kile ambacho huna. Focus kwenye kile ambacho uko nacho, alafu anza kushukuru kwa kimoja kimoja. Hata kwa miguu unaweza kusema bwana, mimi sina hela, mimi sina utajiri, sina nyumba, sina gari, sina labda kazi nzuri, sina nini, lakini una mdomo ambao unaweza kuzungumza, ukarekodi video kama hii, sauti ikatoka. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unatembea kwa miguu yako miwili, uko mzima, mwenye afya njema, ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wako watu hospitalini wamelala, wengine kwa miezi, wengine kwa wiki kadhaa, wanapigania uhai wao, wanapigania afya zao, wanapigania uzima wao. Kuna wengine wako kwenye maumivu makali sana kiasi kwamba wanatamani wangeweza ku exchange na mtu. Labda unakuta wako na uwezo wa kifedha, lakini anatamani yani hayo maumivu yamtoke, hata kama akiambiwa atoe hela zake na mali zake, lakini yale maumivu ndio yaweze kumwachia, angeweza kuwa tayari. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha, kwenye process ya kulinda furaha zetu, tujifunze kushukuru. Kwa sababu wakati mwingine ukiwa ni mtu ambaye kila wakati unaangalia kile ambacho hauna, badala ya kuangalia na kuappreciate kile ambacho tayari uko nacho, wakati ukisubiria kuwa na hicho ambacho unatarajia, lazima utajikuta kuwa ni mtu mwenye huzuni katika nyakati nyingi. Kwa hiyo tujifunze kushukuru, tujifunze kushukuru. Shukuru asubuhi ukiamka, shukuru usiku ukienda kulala. Kwa sababu yako mambo mengi katikati ambayo Mwenyezi Mungu amekuepushia, amekusaidia ukaweza kuvuka na kubaki salama na kuimaliza siku hiyo ukiwa na afya njema, ukiwa mzima. Kwa hiyo tushukuru, halafu katika kushukuru tutajikuta tunaongezewa mambo mengi sana. Naomba uniambie kama umejifunza jambo zuri kupitia hii video, weka comment hapo. Ukipenda video naomba ulike na ushare, lakini pia kama haujasubscribe naomba usubscribe. Kuvipata vitabu vyangu ninaacha namba ya simu kwenye description box. Naomba tafadhali nipigie ukihitaji kupata kitabu, na popote ulipo duniani tuna uwezo wa kukufikishia vitabu vyetu. Mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Anna-Claire Shija, na wakati wote ninakutakia mafanikio.